Ilikuwa ni fainali bora kweli kweli, Young Africans dhidi ya Azam FC. Mchambuzi wa soka Tanzania JEMEDARI Saidi amewapongeza Young Africans baada ya kuchukua ubingwa wao kwa mara tatu mfululizo. Anasema hongera Young Africans kwa kutoa ubingwa CRDB Bank Federation Cup na kuwa na msimu mwingine bora wa utawala wa soka la Tanzania. Aziz Ki anatoa picha halisi ya ubovu wa misingi kanuni ya kuyapa mabao ya penati thamani ya chini ya kulinganisha na bao la kawaida. Penati daima ni pigo gumu zaidi pengine kuliko lolote ndani ya dakika 90 au 120. Sio kila mchezaji anaweza kupiga penati na kufunga kirahisi kama alivyodhaniwa, hata kama ni mchezaji mzuri vipi. Mohamed Mustafa, kipa Azam FC, kwangu ni mchezaji bora wa mechi, alistahili zaidi alichopata kwenye mechi ya leo. Alikuwa bora kwa dakika 120. Hata kitendo cha kuokoa penati mbili za mwanzo ilipaswa kuwa motisha tosha wenzie kuitumia kumaliza mchezo, kwa kuwa alishawaokolea presha na kuondolea presha wachezaji wa Azam na kuwashindilia Young Africans presha kubwa, lakini bado hakupewa tuzo ya man of the match. Imekwenda kwa mchezaji wa Young Africans Ibrahim Abdullah Bacca, beki wa kati wa Young Africans. JEMEDARI anaamini Stephane Aziz Ki pamoja amekuwa bora kwenye open play, lakini bado kwenye tatizo la upigaji wa penati ana changamoto kubwa. Kumbuka alikosa mkwaju wa penati dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye robo finali, leo tena amekosa kwenye finali dhidi ya Azam FC. Isivyo bahati tu kwa Azam hawajafanikiwa kutoa taji baada ya Young Africans kuibuka kwa ushindi wa mikwaju ya penati 6-5. Young Africans wamekuwa bora katika misimu mitatu na kuweka utawala ndani ya soka la Tanzania. Ndicho anachokisema pia JEMEDARI Saidi. Unadhani kati ya kiwango ambacho anakionyesha Stephane Aziz Ki kwenye open play, kwa maana ule dakika za kawaida au mchezo wa kawaida, basi asipige penati za Young Africans, kwa maana inaonekana hana uwezo mkubwa kwenye mikwaju ya penati. Sema uwezo, na kwa maana yeye ni maarufu na mchezaji mkubwa, anajiamlia kwenda kupiga penati.